E bwana, kabla tujalianza hili movie letu la kutisha, nataka kwanza tujuliane hali hapo kwenye comment section. Hebu niambie, unaitwa nani? Unafuatilia hii recap ukiwa maeneo gani? Baada ya kufanya hivyo, sasa tuende kazi. Ngome inaanzia tarehe 25 mwezi wa 12, siku ya Krismasi. Hawa warembo wawili, mmoja anaitwa Debbie, mwingine anaitwa Anna. Debbie anateswa sana na mapenzi, miaka 3 mfululizo hajawahi kupata mpenzi ambaye akadumu naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Kila ikifika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa tarehe 19 Disemba, anakuwa na mahusiano mapya ndani ya miaka 3 mfululizo. Debbie anakumbuka baadhi ya mahusiano yake na sababu tofauti tofauti ambazo zilisababisha akavunjika hayo mahusiano. Kuna ili uhusiano lake ambalo lilivunjika kisa nyota zao haziendani. Mchizi alidai kuwa yeye ni Scorpio, ni mrembo ni Sagittarius, kwa hivyo hawawezi kuwa pamoja kwa sababu mambo hayatoenda. Kuna ili uhusiano ambalo Debbie alishindwa kuendelea nalo kwa sababu mchizi alikuwa na staili moja tu ya mapenzi kitandani, staili ya baba na mama, ambapo Debbie anataka staili mpya za kisasa zitakazompa raha zaidi kitandani. Kuna ili uhusiano jingine ambalo mchizi alilivunja bila hata kuwa na sababu za msingi aisee. Debbie alikuwa hana hili wala lile, wako kwenye ukumbi wanaangalia movie, mara ghafla mchizi akasema to break up. Hayo ni baadhi ya mahusiano ya Debbie yaliyovunjika bila hata kuwa na sababu za msingi. Na sasa ni tarehe 19 Disemba, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Debbie. Kwa sasa Debbie yuko kwenye mahusiano na mchizi mmoja anaitwa Michael. Sasa Michael ni jamaa ambaye yuko busy sana na kazi. Wana takriban miezi kama 4 Debbie na Michael bila kuonana. Debbie yeye anaishi Abuja, huyo Michael anaishi Lagos. Sasa Debbie yuko hapa anaongea na rafiki yake anaitwa Anna, yuko Lagos. Anamwambia kuwa leo ni siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini Michael hapatikani. Sasa Anna akamwambia kwamba kama vipi mfanyie surprise uje huko Lagos, kwa sababu pia hamjawahi kuonana kwa takriban miezi 4 sasa. Upande wa pili tunaonyeshwa huyu mchizi ndo Michael. Yuko kwenye duka moja la kifahari kweli kweli, anachagua bonge la kiatu kwa ajili ya birthday ya mpenzi wake Debbie. Lakini mchizi anataka msurprise, ndo maana apokee simu za Debbie. Baada ya mchizi kumaliza kununua surprise za Debbie, akawa ameenda kwake Debbie, lakini kufika anaambiwa Debbie hayupo, kasafiri. Da! Mchizi anapiga simu za Debbie, Debbie naye hapokei simu za mchizi. Debbie anasema we tulia, leo ni kusurprise. Do, bila kujua kumbe amepishana isee. Michael yuko Abuja, huyo anaenda Lagos. Upande mwingine tunaonyeshwa hawa jamaa wametoka Canada, ni ma DJ, wamekuja hapa Lagos Nigeria kwa ajili ya kufanya kazi. Debbie amefika kwa Michael, mlinzi anamwambia Debbie kuwa Michael hayupo, kasafiri. Ah, unajua Debbie alichoka isee, akajuta hata kwa nini hakupokea simu za Michael. Debbie akampigia Michael akamuuliza uko wapi, nimekuja kwako naambiwa umesafiri. Mchiza anasema mimi niko Abuja, nimekuja kwako sijakukuta. Sasa Debbie akamwambia wewe kwa nini umeenda Abuja bila kuniambia? Michael naye anasema wewe umeenda Lagos bila kuniambia. Wote wakaanza kulaumiana pale. Basi bwana Debbie akaamua kwenda kwa rafiki yake Anna kukaa huko. Jioni Debbie akaamua kwenda klabu kuenjoy kwa sababu leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa wale ma DJ ambao wametoka Canada kuja kufanya kazi hapa Nigeria walikuwa hapo wanakiwasha. Mmoja ma DJ ambaye anaitwa Jose akawa amemuona Debbie mrembo fulani hivi, alafu yuko peke yake amekuja hapa kuenjoy. Basi bwana mchiza akamfuata. Sasa haikuwa ngumu kumshawishi Debbie kwa sababu Debbie alikuwa peke yake, so alikuwa anahitaji company ya kuwa naye. Hiyo ndo ikawa bahati ya mchizi aisee. Basi bwana, baada ya kutosha kuenjoy klabu, mchizi akamsindikiza Debbie nyumbani alipofikia kwa Anna. Wakakata keki hapo akala kwa pamoja kwa sababu leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Debbie. Basi bwana mchizi ndo akawa company ya Debbie kwa sababu Debbie amekuja huku Lagos kwa mpenzi wake Michael, lakini ndo hivyo kakuta Michael hayupo, kaenda Abuja. Kesho yake asubuhi na mapema Debbie akaenda hotelini kwa Michael. Michael alimwomba Debbie aje asubuhi ili ampikie breakfast. Sasa Debbie akamwambia Michael kuwa tunapika wote hiyo breakfast. Walipofika jikoni, mchizi akamnyanyua Debbie akamuweka pale kwenye makabati. Da, kile kitu hisia zilimpanda kweli kweli Debbie aisee. Mchizi anamuongelesha Debbie, Debbie hisia ziko mbali kinyama. Mchizi akaona yes, kumbe jamaa akafanya makusudi aisee, alafu akafanikisha jambo. Basi bwana, breakfast ilipoiva, mchizi akamwekea pale mrembo, wakapiga pale safi kabisa. Baadaye nyakati za usiku wako hapo hotelini wanaenjoy na kufurahi upepo makini, huku akiwa anakula story na nini za hapa na pale. Basi bwana, wakapitia moments mbalimbali za kuenjoy na kufurahi pamoja. Debbie bwana hakujuta kabisa kukutana na mchizi Lagos aisee, yaani hata kumbuke kabisa kuhusu Michael, anaenjoy na kufurahi na Jose. Upande wa pili Michael karudi Lagos. Sasa anampigia simu Debbie, Debbie apokei simu, yuko anaenjoy na Jose. Debbie anakuja kushika simu yake misidiko kibao, kapigiwa na Michael, kapigiwa na Anna. Anna anahitaji funguo za nyumba yake, Debbie yuko nazo.
Debbie akampigia Ana anamuomba misamaha mingi kweli kweli, naomba unisamehe rafiki yangu aisee, nilipitiwa nikaondoka nazo. Basi bwana akawa amempelekea funguo. Sasa Ana akashangaa kweli kweli, Debbie kaja huko kwa ajili ya Michael, lakini kadata kwa mtu mwingine. Debbie sasa kwani anaelewa, anasema mimi na Jozi ni marafiki tu, wala hata sijalala naye, mimi sio chipu kama wewe. Ana alimaindi kweli kweli ile kauli ya Debbie, japo Debbie kaongea kiutani. Debbie akaenda kuonana na Michael. Sasa wakiwa hapo anapata chakula, Debbie simu yake inaita kweli kweli, Jozi anapiga kama mwehu aisee. Jamaa akaona haitosha, akatuma na meseji kabisa. Sasa Michael akaikamata simu ya Debbie na kusoma ile meseji. Meseji inasema, leo kuna party, naomba uvae nguo ya kukufanya kuwa mrembo zaidi. Sasa Michael akauliza Debbie, huyu Jozi ni nani? Debbie, unanisaliti? Unanisaliti mimi? Wewe mwanamke, ni kitu gani sijakufanyia? Ni kitu gani unataka kutoka kwangu? Debbie akasema, kwani mimi na wewe nani alianza kumsaliti mwenzake? Du! Michael akasema, nishakuomba msamaha lakini. Debbie akasema, unadhani msamaha tu unatosha? Mimi na wewe naomba tusitishe hii safari ya mapenzi. Michael alishangaa. Debbie anasema ndiyo, sihitaji tena kuendelea na wewe. Debbie akaondoka pala aisee. Michael akakaa kitandani kachoka vibaya. Huku Jozi yuko na mchizi wake hapa. Sasa leo wanataka wakakiamshe club lakini hawana pesa. Sasa Jozi kule Canada waga na mpenzi wake ambaye ana pesa. Sasa mchizi bwana sakamua mpige mpenzi wake, kamwambia kuwa nahitaji kama $5,000 kwa ajili ya mziki wangu. Mrembo akasema hakuna shida baby, na kutumia $40,000. Mchizi alifurahi kweli kweli ese. Leo klabu kutawaka kinyama. Baadaye Debbie yuko hapa na Jozi. Debbie asivyo yuko free, kashaachana na Michael. Sasa mchizi bwana sakampiga maneno mrembo. Mrembo bwana akaja kwa msela rasmi, wakaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Basi bwana ni full kuenjoy penzi lao jipya. Debbie ameingia tena kwenye mahusiano mengine baada ya kuwa ameachana na Michael. Du. Sasa siku moja Debbie na Jozi wako hapo hotelini wanaenjoy. Kuna huyo mchizi ni rafiki yake Jozi. Sasa yeye licha kuwa yuko na mpenzi wake hapo, lakini anampenda kweli kweli Debbie bila kujali kuwa ni demu wa rafiki yake. Sasa mchizi akawa anawachukua pale video Jozi na Debbie wakiwa wanaenjoy pale na nini, anaoneshana na mpenzi wake. Sasa wakiwa pale pale, huyu mchizi bwana sakagonganisha mademu, yule mpenzi wake bwana naye akawa ameondoka pale kwa hasira kweli kweli. Mchizi ni mtu wa mademu kinyama. Jozi akawa amepigiwa simu. Alipotoka tu mchizi bwana akamfuata Debbie na kuanza kurusha mistari zake pale. Debbie akashangaa kweli kweli, rafiki wa aina gani huyo? Akamwambia, wewe hata kama nisingekuwa na Jozi siwezi kukukubali wewe. Wewe sio type yangu kabisa. Mchizi bwana akaamua kumpotezea Debbie, akaendelea kuogelea. Kesho yake wakaenda klabu. Debbie na Jozi wako hapo wanaenjoy na kufurahi na nini. Sasa leo Debbie kaja na rafiki yake Anna. Anna bwana samejaa mkenge kwa yule rafiki yake Jozi. Yuko hapa anamtikisia makalio na nini, yani penzi limekolea kinyama. Bila kujua jamaa ni mtu wa mademu kinyama. Sasa sijui kwa nini Debbie kaamua kumfanyia hivi rafiki yake aisee. Basi bwana, baada ya kuenjoy club akaenda hotelini. Sasa mchizi huko hapa na Anna, jamaa anajimwambafai kinyama kwamba mimi ni tiger, mimi ni chui, kwenye kufanya mapenzi ni balaa. Jamaa bwana amemlalia tu hivi mrembo, akapiga kamoja tena ka sekunde mbili, jamaa amechoka na hema kweli kweli. Anna anamuuliza, ndo umemaliza? Jamaa anasema ya, mchezo ulikuwa mzuri balaa. Unajua Anna alijuta hata kwa nini kampanulia miguu yake aisee. Kumekucha asubuhi, jamaa bwana akakutana hapa na Debbie, si wako hoteli moja. Sasa mchizi bwana kama kawaida yake akaendelea kufukuzia kwa Debbie. Anamwambia Debbie, mimi nakupenda sana, achana na mchizi, kwani anakupa nini yule? Hana chochote, mimi nakupenda. Sasa mchizi akiwa anaendelea kupiga mistari, Jozi bwana sakafika pale, alafu mchizi hajamuona Jozi. Jamaa akasema, kama hauko tayari kuwa na mimi, basi naomba ulale na mimi hata kwa usiku mmoja tu, nitakupa $2,000. Jozi alimrukia mchizi, alimpiga mangumi hayo, piga kweli kweli. Debbie akawachanisha pale. Mchizi akarudi chumbani kwake kakasirika kinyama. Amepigwa mangumi balaa. Baadaye mchizi akaamua kumkomesha Jozi aisee. Saka mtumie ule mpenzi wa Jozi wa Canada mavideo ya Jozi na Debbie wakienjoy pale kwenye swimming pool ambao jamaa aliwarekodi bila wao kujua. Sasa baadaye Debbie yuko hapa na Anna, Anna kuingia kwenye mitandao ya kijamii anakuta video inayotrendi ni ya mpenzi wake Jozi yule wa Canada, akilalamika akidai kuwa ana mpenzi wake kaenda Nigeria kufanya kazi, lakini cha ajabu katumiwa mavideo yuko na wanawake anaenjoy huko Nigeria, na kila siku Huyu mwanamke anadai waga anamtumia pesa Jozi. Aise. Alafu video ambayo imeambatanishwa pale kwenye hao maelezo ni ya Debbie na Jozi. Unajua ilikuwa ni aibu kubwa kwa Debbie aise. Debbie leo ndo anaelewa kuwa kumbe Jozi ana mwanamke mwingine Canada aise. Alafu mchizi alikuwa hajawahi kumwambia chochote. Sasa anampigia simu mchizi apokei. Debbie akaamua kumfuata msela aise. Kamwambia nakupigia simu zangu upokei. Umeona taarifa inayosambaa kwenye mitandao? Mchizi bwana ikabidi amueleze ukweli Debbie. Akamwambia Debbie, nilikuwa naogopa kukwambia kwa sababu nilihisi nitakupoteza, lakini yule mwanamke mimi simpendi, nilikuwa naye tu kwa sababu ya kutaka pesa zake, lakini baada ya kuonana na wewe kiukweli nimetokea kukupenda sana na kupenda sana Debbie. Debbie akamwambia kuanzia leo sitaki nikuone katika maisha yangu, kaa mbali na maisha yangu. Mchizi akajaribu kujitetea lakini mrembo akauma msimamo kisha akaondoka pala aisee. Da, mchizi alilalamika kweli kweli na kujilaumu. Debbie akarudi kwa rafiki yake Anna. Sasa Anna akamwambia Debbie, kabla hujaondoka, unaonaje ukionana na Michael? Kwa sababu natumaini kabisa Michael atakuwa bado anakupenda wewe, mnaweza mkayaongea na mkayamaliza. Basi bwana Debbie akakubali kwenda kuonana na Michael. Debbie akakiri kwa Michael kuwa anakiri amemkosea na anaomba msamaha wa dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wake. Michael bwana akamsamehe Debbie kwa sababu hata yeye pia ana makosa yake. Kwa hivyo wakafuta ya nyuma, wakaanza mapenzi yao upya. Huku Jozi anapiga simu za Debbie, simu hazipokelewi aisee. Piga kweli kweli, simu hazipokelewi aisee. Jamaa na mawazo kinyama. Alikuwa ametokea kumpenda kinyama mtoto wa kike aisee. Lakini kumbe ndo hivyo, jamaa alikuwa na makando kando yake, sasa amebumbulika, jamaa amepigwa chini aisee. Da, sasa mchizi akaamua kumtafuta Anna. Akamwambia kwamba tafadhali naomba unipe address ya anapoishi Debbie. Anna akasema hapana, Debbie asivyo yuko kwenye mahusiano yake, unataka ukamharibie. Jamaa akambembeleza sana Anna, akamwambia nataka nikaongee naye tu kuhusu yeye kurudiana na mimi au kutorudiana naye, yeye ndo mwenye majibu na sio wewe, tafadhali naomba unisaidie address. Anna akakubali, akampatia jamaa address anapoishi Debbie. Mchizi amefika anapoishi Debbie. Debbie anashangaa kweli kweli, umefikaje fikaje hapa? Jamaa akasema amepewa address na Anna. Debbie akamwambia tafadhali naomba uondoke haraka, sitaki nikuone humu ndani. Jamaa akasema hapana, siwezi kuondoka hapa bila kuongea na wewe, nimekuja hapa tuongee Debbie. Wakiwa pale, Michael akatokea hapa. Du, msala huu. Akasema oho Debbie, yani umeona kunisaliti kote nje haitoshi, umeamua umlete bwanako humu ndani, muje mfanye mapenzi yenu humu ndani kwangu. Michael akamla bonge la kichwa Jose se. Jose akaanguka chini, jamaa akammiminia mangumi ya kutosha. Debbie akambembeleza sana Michael amwache Jose se. Michael akasema wewe na mwenzako wote naomba mpotee ndani ya nyumba yangu, chukua vitu vyako vyote uondoke. Jamaa akasema ah, sitaki hata uingie ndani kwangu, vitu vyote nimekununulia mimi, ondoka kama ulivyo. Ah, Michael akaondoka pala aisee. Jose akasema Debbie, nakupenda sana Debbie, sijali kitu gani kitatokea katika maisha yangu, ila nahitaji kuwa na wewe Debbie, siwezi kuishi bila wewe, nakupenda sana. Sasa Debbie licha ya kuwa na Michael, lakini alikuwa ametokea kumpenda sana Jose. Lakini ndio hivyo, kumbe Jose bwana alikuwa na mwanamke wake kule Canada, lakini mchizi ndio hivyo kashatoa maelezo kuwa yeye alikuwa na ule mwanamke kwa sababu ya pesa tu na si kingine. Lakini kwa sasa jamaa anasema ameshaachana naye na anamhitaji Debbie katika maisha yake. Debbie bwana hakuwa na budi kumkubalia mchizi kwa sababu anampenda sana pia. Basi bwana wakakisi pale na nini, kisha wakakimbia kuondoka pale nyumbani kwa Michael. Michael aliumia kinyama ise. Da, Debbie kamuumiza vibaya. Na huo ndio mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Back to December.